Si watu wadogo wanakaa kwa ajili ya maisha yako, wanakaa wale watu wanajua kweli kabisa, wanajua kabisa kwamba Kevi hapa tukimwachia tu upenyo tutamwona amekuwa Bill Gates. Kwa hiyo wanakaa wale wakubwa kabisa, wakuu wale wakuu wa mila ya kwenu, wanakaa viongozi, wanakaa wanajadili ya kwamba tutaporomoshaje familia hii wasifike mahali tunapotaka wafike. Ehe, wakakaa, endelea.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu,
Kwanza bwana kwanza walipokwenda kwenye sadaka ya Danieli, aliona kwa Mungu Yesu. Alipoingia, alipokuwa ameajiriwa kwa mfalme huyu Nebukadneza, alipokaa pale wakaona ni mwaminifu. Walipokwenda kwenye masuala ya kuomba wakakuta mwaminifu. Yaani roho ya marufuku inakutafuta pale ambapo unakosa uaminifu, inapata mlango wa kuingilia. Ikuta wewe ni mwaminifu, mlango umefungwa. Sema amina. Tabasamu basi. Sio tabasamu na mwangalia Humphrey. Tuendelee eh?
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema, "Hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo,
Wakaangalia wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Tifti, kwa sababu tukimwangalia Tifti kila kitu ni mwaminifu, yuko vizuri, hakuna shida, tutampatapataje? Wakawaza kwenye mawazo yao namna ya kumpata Tifti ili waweze kumweka chini ya roho ya marufuku. Ehe,
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake."
sikia, wasema tukimwangalia katika kusali, tukiangalia pale tutapata kweli? Sijui, tuendelee.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Sawa, sawa. Dario kijana huyu mm.
Na maamiri, mawaziri wote na ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ili kuwako.
Mm-hmm.
Ee mfalme, utatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika.
Mm-hmm.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa kukabili Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni fimbo,